Today, tomorrow.
Bwana, katika stori kubwa katika headline mbalimbali au mitandao ya kijamii ni story ambayo inamuhusisha kati ya Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu. Bwana, hapo kati ilisemekana kwamba picha ambazo ameziweza kuposti Mange Kimambi na mwanadada fulani hivi ambaye Diamond Platnumz ilionekana kama na mahusiano naye zilifanya mpaka Zuchu aweze kufuta baadhi ya picha za Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake, lakini pia aweze kumind Diamond Platnumz kwa kuweza kumchiti tuseme. Kwa hiyo ikawa story kubwa, ingawa Diamond Platnumz aliomba msamaha kusema kwamba mimi sio kweli huyo bibia nilikuwa naye kwenye mahusiano kipindi cha nyuma na nilisha kueleza way back, lakini ilikuwa story kubwa kutokana na Zuchu kuonekana kama amemind. Lakini story kubwa ni kwamba jana usiku, siku ya tarehe 21, Juma Jux alikuwa na show moja kubwa sana pale Dar es Salaam. Sasa katika show ya Jux ikaonekana kama Diamond Platnumz amekuja na mwanadada ambaye anaitwa Zuchu au Zuhura. Bwana, hiyo ndio ikawa story kubwa kwa sababu katika mitandao ya kijamii ilionekana kama Diamond Platnumz wamesha break down mahusiano yao kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Lakini cha ajabu ikaonekana kwamba Diamond yupo kimahaba mazito sana na mwanadada Zuchu. Wengine kwa mitandao ya kijamii kwenye comment mbalimbali wameweza kucomment kusema kwamba hawa wanatafuta kiki, hawajui kuimba saizi wanatafuta kiki. Lakini wengine wamesema kwamba Zuchu ni king'ang'a, atakuja kufa na mapenzi. Kwa hiyo watu wengi wamezungumza ya kwao. Nisongee maneno mengi sana, ngoja nikuachie kidogo uweze kujionea the way ilivyokuwa kati ya Diamond Platnumz na mwanadada ambaye anaitwa Zuchu. We call me back OTKI OTK Classic TZ presenter. Hadi wakati mwingine, kikubwa zaidi usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe upande wako kulia hapo, utakuwa umetisha sana, lakini pia utakuwa umefanya jambo la maana sana. We call me back again OTKI OTK Classic TZ. Bye bye.
Tomorrow, we happy, we sorrow. Today, tomorrow, wananchi, we.